Jinsi alivyolelewa mtoto wa kike na jinsi alivyolelewa mtoto wa kiume. Tuwe wawazi, mfumo dume ulituharibu sana sisi saikolojia zetu wanawake, tukajiona sisi hatuwezi chochote. Yani mwanaume ndio kiongozi. Tuliona hivyo jinsi mifumo dume tulivyolelewa huko. Toka mama anakulea anakwambia wewe mwanamke, wewe ni wa jikoni tu, wewe mwanamke, wewe wa kufanya hivi tu, lakini mwanaume haoshi vyombo.
Sasa
Mnatoka wote shule, natolea mfano, mnatoka wote shule, mwanaume akirudi katoto ka kiume kenye katafanya homework zake, lakini mtoto wa kike utaambiwa kaoshe vyombo kwanza.
ndio wanawake pia huwa wanaomba rushwa ya ngono, but indirectly. It takes wanaume wenye uvumilivu na akili kuweza kugundua. Huyu anaitwa Kipa, Madam Kipa.
Okay. Of course ipo inatokea kwa sababu si msichana naji. Na hii inatokea sana kwa mfano, mi huwa nahudhuria sana kwa mfano TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake, huwa wanaongeleaga sana masuala ya rushwa ya ngono maofisini. Kwa hiyo wanahudhuria mavyuoni pia huko wanazungumza sana. Kwa mfano kama last time before I went to Kenya nilialikwa. No, I'm serious.
Ndio, ndio.
Sio kama najishaua.
Ah, no, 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 no.
Walinialika kwenye kongamano. Kama utakumbuka nilishare post ni tena kwa kuna maji ya Kilimanjaro mezani. Ngoja nikuonyeshe post ambayo nilishare kwenye Instagram page ya
Si ndio ile ambayo nilisema kwamba tumekoma.
sio hiyo, hii hapa tena hata sio zamani sana.
Au sio ile?
Ni juu. Hii hapa hii. Do you remember? Hii hapa nilikuwa TAMWA, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, walitualika waandishi wa habari kwenda kuzungumza haya ya kuangalia hali ya rushwa ya ngono maofisini, lakini wakiangalia kwenye sekta ya habari, kwenye vyumba hivi vya habari iko vipi.
Ah, ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona hakuna sekta imeachwa inapokuja swala la rushwa ya ngono huku kwenye tasnia yenyewe ya habari. Ukija kwenye Bongo Movie, wewe si msanii wewe. Wewe si unaingizaga na una akili na wewe ni mwandishi wa habari lakini una kipawa kingine.
Mimi mwandishi wa habari.
Wewe si ndio unaingizaga sauti huko kwenye sanaa pia ya masuala ya nini ya uigizaji. Upo na wewe tu ukiwataja watu kama unanakilisha sauti ina maana na wewe upo kwenye hiyo tasnia. Hali halisi unaijua. Kuna cha kuficha? Yaani mtu akishakalia kiti pale anajiona yeye ndio kama Mungu fulani hivi.
Hamna cha kuficha. Yeah.
Usipompa anachokitaka basi imekula kwako hata kama una kipaji. Ngoja nimalizie kidogo basi.
Okay, sawa.
Umeona eh? Kwa hiyo yani ili dubwasha hili mimi naliita sijui niliiteje. Sijui niliite zimwi.
Burudoza kabisa.
Hili zimwi hili linatutafuna yani wanawake kwenye maeneo mbalimbali. Sasa leo tumejikita tu kwenye masuala ya siasa na kwa sababu ya hali halisi ya kinchi ilivyo sasa hivi.
Siasa.
Sasa hivi Novemba, ya kwa kipindi hiki Novemba tunafanya chaguzi za serikali za mitaa, tunaita uchaguzi mdogo.
Kwa kipindi hichi. Serikali za mitaa.
Wanawake wanajitokeza, watajitokeza wengi tu kugombea. Umenielewa? Sasa lazima tuyazungumze haya ili sasa kuwanyoshea, kwanza kujenga uelewa kwa wanawake wenyewe.
Ndio.
Ehe, kwa sababu mimi naamini jambo moja, utanisahihisha kama siko sawa Nyota.
Imani yako?
Mimi naamini kama tungebana hawa watu wasingeendelea. Yani kuomba. Hata nikiomba. Kuna mtu anapenda kufanya kazi ya ubuyu. Tena hata ubuyu inalipa. Kuna mtu anapenda kufanya kazi ambayo anatwanga maji kwenye kinu. Naamini tungebana, tungejitambua, tungekuwa na msimamo, tungeweza kusaidia angalau hata kidogo kupunguza hii kitu.
Unahisi msimamo ndio unawafanya wanawake waweze kutoa hii rushwa?